Kuna kitu ambacho kimekuwa kikinishangaza hapa, mtazamaji wangu, tangu jana. Eti Boniface Kariuki, hawker shot during protest, declared brain dead. Family says life support machine cannot be switched off due to legal issues. Yaani ni kitu ambacho vyombo vya habari vimekuwa vikisambaza and nahisi hakuna mtu ambaye anataka kutuambia ukweli kuhusu huyu kijana ambaye alipigwa risasi town. Sasa mimi ukiniuliza bwana, there is nothing like sijui declared brain dead. Sawa, vitu kama hivi vipo, lakini kwenye kesi ya huyu Boniface Kariuki, huyu kijana alifariki. Tuongeni tu ukweli, huyu kijana alifariki, and sasa kitu ambacho kinaendelea ni kupakapaka kitu ambacho hakipo rangi, yaani ndo sijui ionekaneje kwamba sio hajakufa ama sijui ndo bado anatibiwa, sijui ni mtu ambaye yupo ICU. Kwani unataka kuniambia sasa hivi wiki 2 wiki 3 brain dead? Okay, sasa ana survive vipi? Yaani huyu ni mtu ambaye hayupo brain dead, yaani ni kitu ambacho wewe mwenyewe unatakiwa kujiona, I mean unatakiwa kabisa kujionea na ujue hapa mambo yasharibika. Sasa kutuliza mambo inabidi kila siku mnaambiwa kwamba, kwa sababu si mnatamani kujua ni kitu kipi kiliendelea or what's happening. So unaambiwa stories nyingi kwamba brain yani vitu tu ndo msione kama jamaa ameuawa, lakini ukweli ni kwamba jamaa alipigwa risasi ile range, ndugu yangu, kwenye kichwa pale, simliona ile. Sasa ilikuwa ni kitu cha kungojea, si wiki 3 jamaa si bado yuko kwenye mashine. Huyo ni kwenda ameenda. And Maverick Aoko anatuambia hapo. Unajua Maverick watu wengi huwa hawampendi pia kutokana na maneno yake sometimes, lakini ukweli tu isemwe jamani. I told you Boniface Kariuki is dead. Yes, achana na hii story ya brain dead. Bro alikufa physically and brainically kitambo, kitambo sana. Wakaeka GSU nje ya ward ndio msipande hasira June 25th last week. Then wakatuma some useless police to condone with the parents. Mko busy fighting Rigathi Gachagua. Unajua mimi hata jana, yes, hata jana wakati namuona Raila sio analaumu Gachagua sio na nini, na hata viongozi wa Kenya Kwanza wanamlaumu Gachagua. I was like, nyinyi mbona mnapigaga vita? Unajua hata sasa hivi bado wanaendelea kumpiga Rigathi, wakati si wanatakaga watu wasahau au tutoke kwenye kufikiria kwamba kuna mtu wetu huko Kenyatta yuko hali mahututi au nini. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ile siku ambayo niliona maafisa wa polisi wanaenda nyumbani kwa huyu kijana nilijua imeisha. Okay, walienda kufanya nini? Tuanzie hapo. Yes, tuambieni ukweli tu. Wale maafisa wa polisi walienda kufanya nini kwa kina Boniface Kariuki mpaka wakafanya press pale wakisema namna ambavyo watasupport familia, watasimama nao. Huyu kijana alifariki na vitu lazima viwe balanced. Yaani hata kama itachukua miezi 3 kijana hajazikwa, serikali wana uwezo hata wa mwili kukaa hata miezi 5, hata mwaka wakitaka. Mwaka nao wanavyojua vizuri wa Kenya na kusahau, watakuwa wamesahau kabisa. Na story hiyo itakuwa imeisha hivyo hivyo. Wewe unadhani ni kwa nini wanaificha hii? Ushikaa chini hivyo ukajiuliza, hawa inakuwaje? Yaani sababu yao ya kuficha kifo cha huyu muuza mask Boniface Kariuki inaweza ikawa ni gani? Anyways, before that, jana was a big Sunday, ilikuwa ni Jumapili kubwa sana kwa upande wangu kwa sababu nilipata nafasi nikarejea Villateg Children's Home Dandora hapa Nairobi, na this time round kurudi mkono mtupu, nilirudi na mazuri kutoka kwenu ndugu zangu, na mimi nawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Tulishirikiana vizuri, 20 yetu hiyo ambayo tulisanya 100, 10, 5, wengine walikuwa wanatuma, yani chochote ambacho ulituma wewe jua ilifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa kwamba leo hii kuna mtoto yatima amekula kwa sababu yako. Leo hii kuna mtoto yatima amepata kitabu, amepata kalamu, amepata kiatu, unajua anafurahia sana. Na mimi naamini tukiendelea kufanya hivi mambo yataendelea vizuri sana. Sasa mama ambaye ndo mlezi, ambaye ndo mzazi hapa Villateg Children's Home alikuwa na machache kabisa ya kukwambia wewe ambaye ulifanikisha hii hapa. Kwa hiyo ukiachana na mimi, mama yuko hapa na anazungumza maneno haya.
Habari zenyu, kwa majina naitwa Zaria, mi ndio mwenye Village Children's Home. Village Children's Home ilianzishwa 2003 na the late Mugalo Were. Baada ya yeye kuuawa 2008, tukahama tukakuja hapa Dandora Phase 5. Vile watu wao walitoa kwa hiyo room, sasa nikakuja nikapata hii nyumba, nikabaki peke yangu, nikakaa na watoto. By then tulikuwa watoto 50. By then walikuwa watoto 50. So up to saa hizi, kwa saa hizi niko na watoto 63. 13 of them wako kwa boarding school, 50 wako hapa na mimi. Nashukuru sana donors wale wamenisaidia, naona kila kitu nahitaji hapa mbele yangu. Mwenyezi Mungu awasaidie, awabariki sana sana sana, na mpate nyingi na nyingi tena. Mungu awabariki. Niko na watoto tofauti tofauti hapo, niko na watoto wadogo zaidi na nimeona Pampers, niko mpaka watu wako kwa college, nimeona kila kitu nahitaji hapa. Mungu awabariki, na bado tunahitaji hapa. Niko na watoto walala hapa ni 63 na nyumba ni kidogo sana. Ningependa kama ningepata donor angeniongezea nyumba juu, tupate room floors mbili juu ndio tupate kutoshea. Hii ni kidogo, watoto wanalala watano wa sita, ambapo is not enough. Naomba na nimeomba tena, ule Mwenyezi Mungu atakuzia ama ule anaweza changa kidogo kidogo ili tupate nafasi ya watoto. Dandora kuna watoto yatima wengi na kuna watoto wanapotea na kuna watoto wa bado wengi sana sana. Nashindwa kuwalea wote kwa sababu ya nafasi. Kama naweza pata nafasi cha kukula, naona kama mnaniletea, nitakuwa nimeshukuru sana sana. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na muendelee hivyo na msinisahau, mnikumbuke kila mara kwa mara. Asante sana.
Tuendelee hivyo hivyo. Mimi naamini the more tunaendelea kusaidiana, the more hata platform yetu inapata nguvu zaidi and tunatakiwa, mimi naamini sifanyi dhambi, sifanyi makosa, kila mwezi mara mbili tukiingia street, tukiingia mitaani, watoto yatima wapo wengi sana, watoto walemavu wapo wengi sana, tuwezi tukaacha, na tutakuwa tunawasaidia hivyo polepole, and naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Kwa hiyo popote pale ulipo, mimi natamani kutembea kaunti zote 47. Kama kuna shule ambayo unajua ni special or children's home ambao wanahitaji kabisa usaidizi, nambari yangu ndio hii hapa. Watu wengi wamekuwa wakinitafuta, kwa hiyo tunaweza tukatengeneza tu list and moja baada ya nyingine tutakuwa tunatembelea, and naamini mambo yataenda sawa na yatakaa sehemu ambapo inatakikana. Let me tell you one thing kuhusu swala la Boniface Kariuki. I think this was the most painful death ambao tushai kuona, ambao polisi anamuua mwananchi. The most painful one. The most painful one. Number one, jamaa hakuwa na gombana hata na afisa wa polisi. Hakuwa anagombana. Na unajua, angalia, sisi Kenya maandamano ni kitu cha kawaida sana. Na behavior ya mtu ambaye tayari ameshamchokoza polisi, utaona, utajua tu huyu anavyokimbia huyu atakuwa amefanya kitu huko. And namna ambavyo hata jamaa naye alikaribia yule muuza mask Boniface, ilikuwa inakuonyesha tu jamaa hakuwa na shida yote kabisa na afisa wa polisi. Kwanza alikuwa amesimama tu. In fact yule afisa wa polisi yeye alikuwa anafuata watu wengine. Sema Boniface naye akawa amesimama, na noma. Okay, sawa, inawezekana labda alifanya kitu, but haijalishi alifanya nini ama hakufanya nini, lakini no, there is no way kile kitu kingefanyika. Jamaa alipiga ile, ilikuwa ni close range kabisa kabisa, yani ungeangalia watu wengi kabisa wali feel vibaya. Yeah, watu wengi wali feel vibaya sana, and ilikuwa the most painful one. Na hata kama jamaa alifanya makosa, sidhani kama alideserve kitu ambacho alipewa na yule afisa wa polisi ambaye anadaiwa ni hapa ni wa hapa Kayole. And pia nimepata stories mitaani kwamba yule afisa wa polisi Kidogo madawa ya kulevya ilikuwa kwenye kichwa, inadaiwa kwamba madawa ya kulevya. Unajua hawa watu pia sometimes sijui wakoje, but mimi naamini there are other police officers ambao wanajielewa na wanajua kitu ambacho wanataka kufanya, na mmekuwa mkiona video. Sio kila afisa wa polisi ni mbaya, by the way. There are some brothers ambao watakwambia kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya kuprotect na nini na vitu kama hivyo. I think hii kazi pia ya polisi, watu wanabeba bunduki, tuanze kuichukulia serious. Hii mambo ya D+, and I'm not saying that grade inafanya mtu afanye vitu ambavyo havitakikani. But again kuna training, kuna you know, kuna naweza nikasema kuna vitu watu hawafai kufanya. Watu wanafaa wanakula training ya kutosha. Siku hizi mambo ya kununua kazi I think imeharibu mambo mengi sana. Yani kununua kazi unakuta kila idara kwenye serikali uko na mtu hapo, njoo basi bunduki ndio hii, anamfundisha moja mbili tatu. Jamaa unakuta mlevi sana huyo, anakuja baba kwa sababu ana pesa ndugu au ana connection kwenye serikali, anapewa kazi. Mwisho wa siku kitu kama hiki hapa kinatokea, mtu unakuta jamaa shakasirika, shapigana risasi. Hii kazi inahitaji uvumilivu ndugu yangu. Kwa hiyo wewe afisa wa polisi ambaye unashindwa kuvumilia wakati vitu kama hivi vinatokea, si mtu hata viongozi kwenye serikali, you guys mko na uwezo wa kuua, mko na uwezo wa kufanya nini, but always make sure mnajaribu kubalance mambo. Msifanye fanye vitu tu kwa sababu watu wanafanya. Unaua mtoto wa wenyewe bure tu, bure kabisa tu unamuua mtoto wa wenyewe. Sasa kwa nini hapo? Hapo utakuwa umefanya vibaya sana. Anyways, ukiachana na kwamba ilikuwa the most painful one and painful, napozungumzia most painful one, nasema kitu ambacho kingetokea after kutangaza kwamba hey, Boniface Kariuki amefariki, alafu ilifanyika wakati watu wanataka tena ilikuwa watu wanafanya maandamano. Ilikuwa ni kipindi cha maandamano wiki jana, na ilikuwa ya moto sana. Yaani in fact watu walikuwa wanaelekea tena maandamano nyingine. Umeelewa? Sasa you can imagine hiyo ingekuwaje. Sasa lazima wange delay hii story kwamba unajua bado brain sijui nini. Mtu hii si brain ni hapa ndani. Hapa kama imeharibika imeharibika. Wewe kama mtu alikupiga risasi kichwa ndugu yangu, hata kama ni kusurvive kichwa kabisa, na tukaona damu hapo chini. By the time anatoka Nairobi mpaka, I mean town mpaka Kenyatta, hapo bado unadhani kuna kitu kilikuwa kinafanyika? Hamna. Lakini cha pili, unajua vitu pia vilikuja vikaharibika wakati Murkomen aliongea matope. Murkomen ndo sasa aliharibu kabisa. Hey, tumeambia maafisa wa polisi wapige watu risasi. Unasema nini mzee? Wapige nani risasi? Wananchi? Kwani una akili mbaya CS? Eh? CS mzima, kwani wewe umeshindwa kufanya kazi namna ambavyo inatakikana? How comes? Yaani wewe una from nowhere tu unasema mtu apigwe risasi na unasema now you just proud of what you were talking about. Na ameirudia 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 mpaka watu wanashindwa, jamaa umechizi nini? Kuna kitu yani wewe hujapata vizuri hapa. So I think Ruto, Murkomen wakaanza kudefend polisi and so wamechanganya vitu kiasi cha kwamba hata wakijaribu kusema hey, amekufa, amekufa eh? Oh, amekufa kwa sababu jana mlisema mtu afai sijui kucheza na polisi sijui nini. And maandamano hii, na kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia, you can tell, sorry, kwamba hawa watu kuna namna walikuwa wamesha yani hawapendi hiyo maandamano ikifanyika. Kwa hiyo kama polisi anaweza akastop mtu hata kwa kumua, for them it's just okay. I think hiyo ndo kidogo inafanya mambo yanakuwa hivyo. But number three, wazazi nadhani pia ilibidi wakubaliane na the fact that huyu kijana amefariki. Hiyo ni number one, lazima wa accept. And of course najua waliongeleshwa. Unajua serikali wako vizuri kwenye kuconvince eh. Unajua umaskini pia ni mbaya na mimi sitadanganya. Umaskini ni kitu kibaya sana. Omba omba kabisa, yani umaskini usikutembelee. Kuna watu leo hii, sorry, utakuta kitu kama hiki kinafanyika, wazazi wanaitwa, wanaongeleshwa. Hawa ni official government, yani hawa ni officials kutoka government and president yuko hapa na anataka kuzungumza na nyinyi, yani umepanic kabisa. Ile nafasi, kuna mtu ashai kusema inakujaga ni Sifuna ama kama sijakosea, ile nafasi ya urais, unasikia rais ametumana watu wa kuongelesha, wamekupa kama milioni 5 hivi. Ah, mzazi bwana anakaa chini anaangalia mtoto wangu muuza maski huyu nini. Watu wanasahau, wanasema ah, sawa bwana shafariki, tutafanya nini sasa?
Acha tuchukue mahela hela hapa, tuone tuna survive vipi hapo. Mara moja tu. Mara moja kabisa. Yani wewe wakati unafikiria fikiria, mtu ashachukua hela, sisi tunaendelea kuimba oh justice, oh sio nini nini. Mtu ashachukua hela, wazazi washanyamaza, maisha inaendelea. So wanasubiri tu mazishi. Afu unajua mlima, there is one thing about mlima. Mlima mambo ya mazishi sio kama Nyanza. Nyanza inakuwa ni party ndugu yangu. Yaani watu wanakuwa wanakuja numbers nini, hiyo tent ishatengenezwa, watu wanaongea, imekuwa ilikuwa. Huko mara moja tu dakika 30 kesi imeisha, huyo mtu ashazikwa, mambo yameenda, wazazi wamebaki na hela zao. Same thing. Unajua Albert, kwanza Ojwang Albert, mambo yalikuwa ya moto hata kuliko ya Boniface. Hii ilikuwa ya moto kabisa, watu wakafanya Albert, kuna maandamano ya Albert, imagine. Yaani maandamano ambayo ililetwa kwa sababu ya Albert. So unaona vitu vilivyotulizwa. Si yule mjomba alisemaje? Yule baba Albert. Mimi nafurahia na mshukuru William Samoei Ruto. Sasa people are like, mzee, yani wewe sasa tuko hapa tunapambana alafu wewe ushasema asante. Vipi tena? Of course mtu atakuwa anajiuliza, what about media? Kwani media hizo wakaripoti kweli? Hizi media zinakuwa control ndugu yangu. Alafu ujue ni biashara hizi. Hizi waki switch off kazi zimeharibika kwa sababu kuna contracts, watu wanatangaza, watu wanafanya nini, wameajiri watu. Kwa hiyo hawezi wakaripoti kitu kama hiki hapa kwa sababu inachukuliwa kama kitu cha uchochezi. And of course serikali can do anything. Wanaweza wakaambiwa kwamba there are some things ambazo hamfai ku air. Mki air sasa hivi mtakuwa mmeharibu. Umeelewa? Afu wanasubiri. Unaona kama sasa hivi, trust me, sio kama wiki jana. Wiki jana ungekuja na ripoti ya kwamba Boniface Kariuki is dead. Yani wewe ni sawa na mtu ambaye anataka kuchoma nchi. Yeah, mimi nakwambia ni sawa na mtu ambaye anataka kuchoma nini? Nchi. Ndio maana unakuta kuna zigzag nyingi, yani haieleweki. Mara ICU gani wiki 3 bwana? Mbona waongo? ICU gani wiki 2? Kichwa mtu amepigwa risasi wiki 2 ICU, mnataka kuniambia huyo mtu mnafikiria ni kama ata survive? Huyo hata hawezi ongea. Yani hapa si ndio system ya kichwa. Hii ikicrash hakuna kitu kingine. Na ndio maana ukitaka kuua unapiga kichwa, na ndio maana wanapiga kichwa. Na yule jamaa alipiga kichwa direct. Alijua huyu nimemmalizia hapo hapo tu, nimemmalizia kabisa. Ndio kitu ambacho kilifanyika. Niliona huko Siaya ni Ng'ia. Niliona hata afisa fulani pia wa polisi alipiga mwenzake akamuua. So I don't know what happened, but again kulikuwa na kama utofauti, ndio kitu ambacho naambiwa. But mimi nawaambiaga tuache kuassume hii eti ni D plus, si watu hawafai kuingia hapa. Watu wa kule training, watu waambiwe namna ambavyo wanatakiwa kuhandle bunduki. Maafisa wa polisi wanatakiwa kuwa watu yani staarabu kabisa, yani kwa sababu one mistake unaua, umebeba silaha. And hawa viongozi ambao wanazungumzia watu kuuawa hawa kwanza wanafaa watolewe kabisa kwenye rada, hawasifanyie hata serikali kazi. Maafisa wa polisi, you can't tell them hey, ua. Sasa wewe unaua kwa sababu gani? Ni mbaya, si ndio? Ni vibaya. Anyway, nataka ni sign out. Tazama mpaka mwisho. Asante sana kwa ambaye tumekaa pamoja mpaka dakika hizi hapa. Kama kuna kitu kingine unataka kupunguza au kuongeza, unaweza kufanya hivyo hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi ni you make sure umesubscribe. Hiyo itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kwa wale ambao wanataka kushare kwa watu wawili watatu, there is no problem, you can just do that. Na mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Bye bye.
Yes, it was a bit earlier in the morning, around 5, but we cannot confirm the time because, as I told you earlier, the two officers were the only at the post. This officer had run Pasak, and he shot the corporal before he escaped. So that's why he ran almost a kilometer to where he had been found, and that's the place where he was subdued by the officers who responded after the shootout. Currently, I said earlier that the body has been taken to Siaya Morgue, awaiting postmortem. The members of the public to be a bit calm over this incident, because as I said earlier, we are conducting investigation. So just be calm and wait for the outcome of investigation. We don't want people to go around with a lot of rumors around concerning the incident. So kindly Give us time, and then we reveal what transpired, so that they manage to maybe to arrest him. So far, both the bodies have been taken to Siaya Morgue, awaiting a post-mortem, and the matter is being investigated.